Ndaro, imesoma 3,000, naomba 3,000 hapo.
Eh?
Una hela ya chenji 3,000?
3,000 ya Kitanzania?
Hii
Kwa hela ya Dubai ni kama shilingi ngapi hivi? Ah, hivi nanichanganya.
Acha ujinga basi. Yaani umekaa siku 3 tu hapo unaanza kujivaa umesahau. Acha
Serious, yani si inasoma shilingi ngapi? Hapa nina dela 100, hii dela 100, hii dela 100.
Acha ujinga Ndaro bwana.
Achana mizigo hela za Dubai, nipe 3,000 bwana ya kibongo.
Sasa ni shilingi ngapi kwa hela ya Dubai? Mimi vinanichanganya kweli, niko serious mtani.
Ndaro nakuweza.
Oya, matukio ya shule sio poa. Mpo zenu klasi hivi nini, ghafla anaingia mkuu wa shule ambaye hajalipa ada, pita mbele, mnakwenda nyumbani. Oya, kuna kaa furaha fulani hivi, mnaanza kuhagi na washikaji ni kwamba bwana tunaenda zetu nyumbani nini. Mara ghafla anaingia mwalimu wa taaluma, wewe Steven, unataka kwenda wapi? Njoo endelea na masomo, nishaongea na mzazi wako. Oya, masomo gani na kata ile?
Asanteni sana ndugu zetu wote mlotoa michango. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, akina Mama Amina, akina Shafii mlotoa mchango wa ndugu yetu hapa aliokuwa na ugonjwa wa akili. Yaani sasa hivi anaendelea vizuri kabisa, amepona. Steve, washukuru wote waliokutolea michango ili niwatumie hiyo video.
Kwanza kabla ya kula tuombe. Watanzania si wadanganye mtu, kilo ya unga ni 1,720,000 kwa sababu haba na haba Simba na Yanga hujaza kibaba. Kaeni chini kunguru wale pale.
Steve, kwanza subiri kwanza.
Ah, niache bwana, kuna haja ya kuficha ficha kama nishapona bwana. Ah, nitumieni kwenye hii namba.
Halo,
Mambo.
safi. Ehe, za kunichunia wiki nzima na kupigia simu upatikani au ndo unanikimbia kwa sababu ya sikukuu?
Hapana, nikukimbia kwa sababu ya sikukuu. Hamna, nilipata dharura hivi, nilienda Marekani mara moja pale katikati pale BBC. Sasa tumekutana kina Kikeke, Kikeke kumbe mnene, kutana nao pale, pigwa pigwa na baridi hivyo, wote tukiwa tunapiga piga stori hivi. Da,
Ah, Marekani, BBC. BBC siko London, Uingereza jamani, na Marekani wapi na wapi?
hamna, huwa ziko nyingi nyingi, ziko mbili, mbona ziko karibu dunia nzima zile. Alafu tumetoka kumbe wanavyosema mabarafu ni makubwa makubwa hivi, mimi nilikuwa nayaruka hivi nilikuwa nayaruka, naona vigari vingine mpaka vinafunikwa.
Ah,
Sasa tumetoka pale tumetua sehemu mbili, tumetua mpaka South Africa pale katikati hivi na ndege moja kubwa mji mkuu pale Addis Ababa pale. Tukatoka pale tukanyosha moja kwa moja mpaka hapa Dar. Hapa nimefika kama dakika 20 zilizofika, miguu inaniuma.
sasa umeletea zawadi?
Wewe tena nisikuletee zawadi, nimekuletea zawadi nzuri, ziko nasikia hizi ni nguo, kuna magauni wa nini, zipo nyingi nyingi nitakuletea wewe, tena nisikuletee zawadi.
Haya, sasa kwa hiyo utaniletea?
Ah, nikuletea huko nyumbani vipi? Nisingekuletea ungemind kwani?
Hamna, yaani usingekuja na zawadi hata nisinge mind. Ninajua tu wewe wangu siku yoyote tu utaniletea zawadi, yaani ni vitu vya kawaida.
Nataka nishangae. Mwaya bwana, kudanganya, sijaleta zawadi yoyote. Vipi utakuja kuniona?
Nini wewe?
Eh? Ah, ume kakata.
Sema.
Naomba unitumie 30,000.
Ah, Valentine Day imeisha alafu saizi ndo unajifanya unanitafuta, si ndio?
Tulia, mimi nilikuwa naumwa tena, nilikuwa naumwa serious kabisa.
Ah, wewe ukipata shida ndo unapona, si ndio?
Nilikuwa naumwa serious kabisa, nimeumwa siku 3.
Ah, sawa, nakutumia kwenye namba yako ya NIDA.
Kati.
Ndo anavyosemaga.
Bwana Tajiri Patrick. Ah, unaga baya bwana ndugu yangu. Bwana kama ulikuwa hujijui bwana, hadi taifa linakutegemea. Huku mtaani kila mtu anakusifia wewe. Nani asojua kama una hela? Alafu ulivyobarikiwa na Mungu hata haulingi, maskini ya Mungu. Ah, bwana sasa ndugu yako bwana hapa, si unajua hivi vihoma homa vya sasa hivi bwana vinasumbua sana. Nikabanwa na kihoma nikasema ngoja nimcheki ndugu yetu bwana. Si upo hapo nyumbani? Haupo? Unarudi saa ngapi? Yaani namaanisha kwamba ni saa ngapi utakuwepo nyumbani? Haurudi?